عليهم ولا اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا سلام سلمنا المسلمين. اللهم اجمع بينهما بخير وعافية. بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما بخير وعافية. اللهم إنا ضمناك أنفسنا وأولادنا وأموالنا وما أنعمت به علينا ومن معنا وما معنا ومن أحاطت به شفقة قلوبنا جدرات بيوتنا وهؤلاء الخليقة أجمعين وكلنا ولهم خير حافظ يا خير مستودع في الدنيا الآخرة. صلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Ndoa hii ishapita. Hawa sasa ni mtu na mkewe. Asante.
Wakina mama vigelegele. Anaingia sasa ni Mrs. Tariq Abdallah. Mjomba Saidi anamshika mkono. Waandishi wa habari tunaomba msogee nyuma kidogo ili wageni wetu waweze kushuhudia kinachoendelea. Mjomba anampeleka binti yake kwa mume wake. Wote naomba tumsomee dua. Na sasa huyu ni Mrs. Tariq Abdallah, anakwenda kwa mume wake kwa mara ya kwanza kabisa, anakabidhiwa hapo kwa mume wake.
Nimeshajifunza.
Wakina mama piga vigelegele. Beautiful, beautiful, beautiful.
Kuanza enda kamwambie nimeshajifunza, amwambie bila yeye sina pa kuanza, kamwambie asikie aje nitulize.
Atakwenda naye. Atakwenda naye pale juu.
Taabani aje sina raha ya kulala wala ya kuwa macho.
Anaenda naye sasa pale juu. Wow. Wakina mama piga vigelegele. Mr. and Mrs. Tariq Abdallah. Jambo la heri kabisa. Jambo limepangwa na Mwenyezi Mungu na sasa limetimia, wote tukishuhudia.
Mahala pake moyoni, mahala pake moyoni, mapenzi yamejificha.
Mapenzi yale mzidishie
Wow.
kitakacho apewe huyo kwako si haramu. Mpe mapenzi yale mzidishie utamu, kitakacho apewe huyo kwako si haramu. Kipenzi chake ni wewe, kajitoa kaja kwako. Wako alipate joto lako asali wa moyo
Hapo wakina mama piga vigelegele.
Na hali unayempenda yupo, usifanye siri kuumiza moyo wako, na hali unayempenda yupo.
Inapendeza sana.
Yani mithili yako hakuna, na peponi takutanishwa tena.
Duniani mithili yako hakuna, na peponi
Takutanishwa tena. Machozi tele machoni, kwekwe zikirudia, imemtoka nyingi huzuni. Mapenzi, mapenzi, mapenzi
Haya, asanteni sasa. Wapiga picha tunawashukuru, nimewapa nafasi ya kupata picha. Sasa naomba tupate mawaidha kutoka kwa shehe wetu Sheikh Walidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Jamani, tuko harusini, mbona mnaitikia kama tuko msibani? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Au hatuoni raha hichi tulichokishuhudia hapa sasa? Basi Mwenyezi Mungu tumuombeni sote kwa ujumla wetu, vijana wetu hawa kwa hiki walichokifanya, awape fungamano la kheri, tuseme na amin. Wanapendana lakini waendelee kupendana kweli kweli, tuseme na amin. Kisitokee chochote cha kuwatenganisha, si binadamu, si jini, si upepo, si mvua, labda kifo, tuseme na amin. Na maisha yao yawe maisha ya watu wa kheri. Sehemu si ya mawaidha, kwa sababu mawaidha tunatoa sana kila siku, kila muda, kila wakati, labda tukumbushane tu. Cha kwanza, Tarik Abdallah na Rauhia ni mtu na mkewe. Hiki ndio kitu cha kwanza. Walikuwa karibu, walikuwa marafiki, lakini Mungu kama wanavyosema binadamu si athumani. Siku miongoni mwa siku ambayo ni leo, tangu kabla hawajazaliwa na hata hawajaumbwa, aliandika Mwenyezi Mungu leo Ramadhani ya 23 kuamkia 24 waingie katika fungamano la halali, na ilikuwa hakuna yoyote angeweza kuliondosha hilo. Kwa tusemeni alhamdulillah. Mimi nina pointi mbili. Moja kwa sisi tuliohudhuria, lakini ya pili kwa maharusi wetu. Sisi tuliohudhuria, pointi yangu ni kwamba hiki kilichofanyika ndani ya dakika zisizozidi 5 ni kitu kitukufu, ni kitu kikubwa na ambacho Mungu anakipenda. Kwa yale maneno tuliyoyatumia pale, tayari hawa washakuwa ni watu wenye kurithiana, wenye kubadilishana, ni halali kila kitu. Mwenyezi Mungu awape maisha marefu. Na yashafutika yote yaliyokuwa yamefanyika huko nyuma katika hisabu ya Mungu. Ni watoto wachanga kwa mujibu wa akaunti zao za mabaya. Sasa hivi wanaanza ukurasa mpya wa kheri tupu. Na mimi nawaombea Mungu na nyie muombee wasipate kuyachafua yale tena. Tuseme na amin.
Amin.
Kwa hiyo twendeni sasa sisi huko tukawe mabalozi wazuri kwamba hakuna kisichowezekana. Twende tukawe mabalozi wazuri. Kwema. Kamwambie mwenzio tutaishi hivi mpaka lini?
Gigi anaitwa Ruhia na alikuwa mtu wa kawaida, lakini sasa ni mke wa mtu. Kwa nini wewe unioe? Nenda kaseme, nenda kaseme, mwambie. Na wewe ambaye mpaka sasa hutaki kumuoa unaokaa naye, please, hebu rudi nyuma, hakuna kigumu. Nikupe faida moja tu. Leo watu wengi hawataki kuingia katika fungamano la ndoa la halali kwa kujua eti maisha magumu. Si kweli, si kweli hata kidogo. Maisha yanazidi kuwa magumu ikiwa watu wanaendelea kuzini, wanaendelea kumwasi Mungu. Lakini mtakapooana Mwenyezi Mungu anabadilisha kwa maneno yake mwenyewe, anasema fankihul ayama minkum wasalihina min imaikum wa ibadikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli wallahu wasiun alim. Ozeshaneni na msiogope, hata kama mtakuwa mafukara kwa sababu ya ndoa, Mwenyezi Mungu atatengeneza maisha mazuri. Mimi ni mtu napenda kujitolea sana mifano napokuja katika hadhira za watu kama hivi. Mimi nimeingia katika ndoa sina kitu kabisa, na hata siku niliomuoa mke wangu nilikuwa na stuli tu. Yupo hapa Mama Alhadi, hebu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.